Kanisa la kuongozwa, kuenezwa na kuwezeshwa na Wakristo wote na wazawa wote. Kanisa la kuongozwa, kuenezwa na kuwezeshwa na Wakristo wote na wazawa wote, kwa kujitoa kwa nguvu zao zote, kwa kujitoa kwa mali zao zote, kwa kujitoa kwa elimu yao yote, kwa ujuzi wote, kwa kujitoa kwa nguvu zao zote, kwa kujitoa kwa mali zao zote, kwa kujitoa kwa elimu yao yote, kwa ujuzi wote. Kanisa imara na halisi linalofaa kwa karne 21, watu wote wanamwabudu Mungu, Mungu, tena wanaishi maisha ya utoshelevu mbele zake. Kanisa imara na halisi linalofaa kwa karne 21, watu wote wanamwabudu Mungu, Mungu, tena wanaishi maisha ya utoshelevu mbele zake. Kanisa linalohubiri na kufundisha Injili ya Kristo kwa usahihi na kumhudumia mwanadamu yeyote. Kanisa linalohubiri na kufundisha Injili ya Kristo kwa usahihi na kumhudumia mwanadamu yeyote katika ukamilifu wake wa msingi wa neno la Mungu, katika ukamilifu wake wa msingi wa neno la Mungu.
Na mtazamaji wa Inland Media TZ, popote ambapo unaendelea kutufuatilia, tupo hapa katika ujenzi wa jengo la ofisi kuu Makongoro mjini Mwanza, ambapo shughuli zinaendelea, na leo ni siku ya pili baada ya zoezi la umwagaji wa slabu lililoanza kwa hapo jana. Basi leo shughuli zinaendelea kama ambavyo unavyoshuhudia. Mafundi ama wajenzi wako busy kweli kweli kuhakikisha kwamba shughuli hii inaendelea vyema kabisa. Na hapa tuko na foreman ama mhusika ambaye anasimamia mafundi ambao wanaendelea kujenga jengo hili. Tutakwenda kuzungumza naye machache. Mimi ni Samuel Chem, mwenzangu ni Musa Njosa nyuma ya kamera. Karibu sana. Habari za leo bwana?
Habari za leo nzuri sana.
Mambo yanakwendaje?
Mungu anasaidia sana.
Sawa, leo ni tumeona leo ni siku ya pili, zoezi linaendelea.
Ndio.
Na hili zoezi ambalo linaendelea kwa hivi sasa kiutaalamu linaitwaje?
Hii hapa Naita tunamwaga silabu. Tunamwaga silabu toka jana na leo tunadhani tunamalizia, itakuwa ni mapema sana. Kufika kwa saa 11 tutakuwa tumeshamaliza silabu yetu. Ndio.
Na baada ya zoezi hili kitu gani hasa ambacho kitafuata?
Kitakachofuata tutaendelea kupandisha huo urembo hapo, tutajenga hizo datsi pamoja nadhani jengo litakuwa limeshafikia wakati wa kuisha sasa, tunaezeka, tutakuwa tumeshamaliza jengo letu.
Sawa, hii itakuwa ni floor ya 4 bila shaka.
Ndio, itakuwa ni floor ya 4.
Okay, sawa. Na baada ya kuwa mmekamilisha sasa ile floor ya mwisho kabisa, zoezi ambalo litakalofanyika ni la umesema kuweka urembo na vitu gani vingine?
Na tutaweka urembo, tutafuata kuweka vioo, hapo tutakuja plaster, plaster ndo vigae. Nadhani jengo letu ni kulipaka rangi na kulikamilisha ujenzi wetu.
Okay, sawa. Upande wa vioo vitawekwa kwa floor zote au hiyo ya juu?
Vioo vitawekwa floor zote kuanzia juu mpaka chini. Ukiangalia kama hapo kuna urembo utawekwa kama vigae vile vigae fulani vigumu ambavyo vitawekwa kwa ajili ya kunania kutoangalia nje au kuangalia ndani kinachoendelea ni nini.
Okay.
Ndio.
Sawa. Wakristo wanakutazama kwa sasa, labda pengine ungependa kutoa wito gani kwao?
Wito naoamua na waomba kutoa Wakristo wote mjitahidi kutoa michango pamoja na viongozi wote ili tuendelee na hii zoezi letu tulimalize kwa usalama kabisa na kwa muda tuliopangiwa.
Asante sana.
Ndio, nashukuru.
Kwa majina?
Naitwa Mtalemwa Kawa.
Naam.
Ndio.
Haya, huyu ni foreman ambaye anasimamia mafundi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vyema sana, na kama ambavyo unavyoona mtazamaji, zoezi linaendelea la umwagaji wa slabu ama zege ikimwagwa katika floor ya tatu, inayobaki sasa inakuwa ni floor ya nne, ili basi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakamilika na zoezi jingine liweze kufuata. Na sisi tuko hapa MCC pamoja na Inland Media TZ kuhakikisha tuendelea kukufahamisha kile ambacho kinajiri kutokea hapa. Endelea kufuatilia Inland Media TZ. Mimi ni Samuel Chem.